Jessica, vipi?
Safi mzima.
Safi. Najua lote hili. Unaenda wapi?
Naelekea hapo kwa mama Karimu nikapelekea mchezo. Vipi na wewe unaelekea wapi?
Naenda zangu hapo sokoni kununua mboga.
Aha, kwa hiyo leo tunatoka au vipi?
Ah, mbona tusitoke?
Haya. Basi ngoja na mimi niende huko nikapeleka mchezo, nikirudi nikajiandae hapo nitakucheki.
Sawa, acha na mimi niende niwahi sokoni.
Kwani Kidawa? Yule Shu ndugu yako au?
Shu. Shu ni ndugu yangu, lakini udugu wenyewe haujamechi ile sana, kwa sababu yani mama wangu mimi mume wake sasa ana shemeji yake, huyo shemeji yake ndo alienda kuoa kwenye ukoo wa kina Shu, ndo akazaliwa huyo Shu. Kwa hiyo ni udugu ule sio sana.
Basi sawa. Unajua sisi hili jambo tunalo tumeishikia kidedea tangia muda mrefu. Yaani sijui hapo unatusaidia nini. Yaani hapa tuna shida mpaka tunalukania.
Ila unajua mambo mazuri hayataji haraka, unatakiwa pia uvumilivu, subira, kwa sababu kuna wengine wa kiume wameshindwa kabisa, wameacha ndani.
Hey, yani sio kwa mimi. Yaani mimi siwezi kuacha ndala wala pesi wala mfano wa shati. Sijui unaelewa? Yaani nina shida, ujue ninamaanisha kweli nina shida. Kwa hiyo ni sijui hapo unanisaidiaje.
Yaani kuhusu mimi nisome na kiongozi, alafu nilikuwa nawasiliana na Shu. Nilikuwa nawasiliana naye, sijajua mwafaka wake mwisho. Kwani yeye yupo wapi?
Yaani huyo Shu nakwambia mimi aliniaga, alinipigia simu yuko hai. Tena simu yenyewe kanipigia yupo kwenye basi tayari. Kaenda Sumbawanga, sijui Sumbawanga, sijui Sumbawanga huko.
Eh, Sumbawanga. Alafu mbona huyu yupo kimya?
Eh, yani huyu anasema
Basi ndio hivyo, mimi nitaongea na kiongozi.
Yaani wenziwe hapa tulivyozoea, yani ndio maisha yetu. Yaani si wenzako kupiga kwa mguu kutoka hapa mpaka Ulongoni huko sijui Mabendo kuinuka zako si hapa kawaida.
Yaani mpaka nimeishiwa hapa.
Boss lady, Madam Lazia, hapa ndo nyumbani kama unavyopaona.
Karibu bwana, naona leo umekuja kunitembelea mtaani.
Mungu asante. Kwa mwanangu, yule dogo Junior miayusho jue. Kwa nipa chuma mwanangu siku ya tatu. Amshangalia ndio kuleta 10,000 mwanangu. Sio dharau hizi.
Siku tatu anakuleta shilingi 10,000.
Oh, siku tatu.
Ah, sasa hiyo inakuwaje kuwaje? Ina maana aendeshe bodaboda umpe dei waka siku tatu akulete shilingi 10,000. Ina maana kwa kila siku shilingi 3,300 na 300 sijui inawezekana vipi sasa?
Alikuja mtani kwangu akanambia, "Obi mkubwa anaumwa, nisaidie kiasi cha pesa kidogo." Mimi nikamwambia pesa sina, lakini hapa kuna kazi. Nikamwambia chukua pikipiki yangu, wewe ingia road, wewe nitafutie tu hesabu yangu tu, kile kinachobakia wewe ishi nacho. Kweli kweli mwanangu, kwani mpaka leo hii ile ndio unipa 10,000 eti.
Binadamu ndivyo tulivyo. Yaani tukiwa na shida tunakuja mikono nyuma, lakini tukishapata hapa, yaani tukishapata tunapita hivi wala hatukumbuki fadhila. Kwa hiyo haiwezekani siku tatu mtu akuletee shilingi hesabu shilingi 10,000 na kuja vipi? Si dharau huyo rafiki yangu huyo.
Anazingua kinoma ile mdogo wangu. Yesu kutegemea kabisa, yani Yesu kutegemea kabisa. Yesu siku nyingine nitashinda hata kumsaidia.
Karimu, mimi nakujua wewe una roho nzuri. Yaani wewe leo mkononi Karimu. Leo unasema hivyo. Lakini kesho na kesho kutwa akikufuata tena, mimi ninavyokujua wewe, utampa tena boda boda, anaingia tena lodi kama kawaida.
Yaani ile pale blaza, kwa zao alizoniletea, siri yangu simpi tena. Yaani siku tatu ananiletea 10,000, siku tatu. Yaani ile pale kajisumu. Yaani hata awe na shida kiasi gani, nitaangalia shida yenyewe ya kumsaidia.
Utampa tena boda boda
Yule boda boda yangu. Yaani bro, yaani kwa zao alizoniletea Junior, simpi tena pikipiki yangu. Yaani simpi, kisha kidole cha pua.
Junior kazingua. Wewe haiwezekani umpe dei waka siku tatu akupe shilingi 10,000 hesabu. Ah, hapo mwanangu kusema kweli mimi mwenyewe simsupport. Kafeli. Yaani bora angekupa hata shilingi 30,000 ingekuwa fresh.
Inawezekana ile siku ulikuja lakini hujui hapa ni pakina nani. Hapa si ndo kwetu, sijui kile kigari chenu mlikipaki wapi huko, sijui Mabonde kuinuka, mnajua wenyewe. Huyu ndo ndugu yangu, ndo rafiki yangu, ndo maisha yangu, ndo kila kitu kwangu na ndo naishi naye hapa.
Kitu ambacho nataka kuambia, yani msije mkanitia aibu, maana kiongozi hapendagi mambo hayo. Unakuta mtu akiwa na shida, yani anakupa ile nini imani, anakujaza yani mpaka sijui vipi. Kwa hiyo Msije mkanifelisha baadaye mkaishia njiani, sio kitu kizuri. Hata kiongozi mwenyewe waga hapendi, maana sio rahisi. Msione watu wanapata hela wanaenjoy, sometimes kuna vitu vigumu ambavyo watu wanapitia, ila kuwa na hela pia ni raha.
We kuhusu hilo mama Boss lady, yani usiwaze. Yani hapa nakwambia ile jambo hapo tupo nalo nginja nginja. Yani tumekwambia tunalitaka kweli. Yani wewe usihofu, sijui habari sijui ya kuishia njiani, sijui kuwasha ndala waliacha wao. Yani sisi tunauhitaji habari za kula ugali, sijui dagaa, uongo shoga yao. Yani tumechoka. Sijui unaelewa. Yani kwa hiyo sisi tunalitaka hilo jambo kweli kweli.
Lakini pia siku za Ijumaa si waga ndio tunakutana kufanya ibada.
Ibada?
Eh.
Basi sawa. Shamsi, pika ugali na mlenda. Leo zamu yako.
Lakini si zamu yako.
Ah, wewe bwana zamu yako. Bwana mimi sina mtu wa mgeni au unaweza kumtu wa mgeni mimi nikabaki nikapika. Ah, twende acha tamaa wewe.
Hivi unajua kulikofikia nitamfanyia Salma kitu kibaya?
Kafanya nini tena?
Yaani kwa ninavyowaza mimi nimfanyie kitu ambacho hatakuja kukisahau. Yaani hiyo 40,000 ambayo yeye amechukua, yaani maisha yake yote ajilaumu.
Ah, kwanzia ile siku hajakulipa ile hela yako. Ila watu wengine bana kukopa kulipa hao.
Yaani unajua mimi ananikwaza. Ukizingatia hela yenyewe hajui nimetoa wapi mpaka nimemkopesha, nimempa tu kwa moyo mmoja. Alafu mpaka leo hii ananizungusha. Hata kuniambia anipe kidogo kidogo anashindwa. Yaani mimi nataka nimfanyie kitu ambacho kwenye maisha yake hatokaa akakopa hela ya mtu yoyote.
Shule. Kitu gani hicho unataka kumfanyia?
Yaani mimi nataka tu nini nimfanyie kitu.
Angalia asije ukakijutia.
Mimi sina cha kujutia, yaani cha kupoteza mimi sina. Ni yeye atabidi ajifunze. Madeni sio mazuri.
Kwa hiyo unataka kumfanyia kitu gani?
Nitajua mimi cha kumfanyia. Mguu nao. Yaani nataka tu nimpe fundisho kwenye maisha yake. Kwani kupokea hela ya mtu ya mkopo hatuthubutu.
Lakini tungejaribu hata kumbembeleza bembeleza. Labda anazaitoa.
Yaani mimi tena nianze kumbembeleza bembeleza? Nishambembeleza bembeleza vya kutosha. Yaani ilipofikia inatosha, nimechoka. Nianze tena kumnyenyekea nyenyekea yeye, hela ya kwangu mwenyewe. Hilo hapana.
Haya bana, alafu sio kingine. Mimi niko na wazo.
Wazo gani tena?
Hujaingia lodi nini leo?
Ingia lodi blaza.
Ah, wewe unatamba tu jombo si lako upeleke hesabu. Kwa hiyo uingie usiingie we sawa tu au si?
Ah, sawa afu nikwambie kitu bro. Kumbuka yule demu nilokupangaga yule.
Ehe, imekuwaje tena?
Sasa juzi. Juzi na naye kule mitaa ya chini kule.
Ehe.
Nikamuelekeza. Nikamuelekeza mazingira yote kama nampenda nishamuelewa nini. Lakini sasa hakunijibu.
Wewe unataka kuniambia umemtongoza, si ndio?
Nimemtongoza yeye.
Sasa hajakupa jibu kivipi yani? Kaondoka hajakusikiliza ama hajakupa, sijakuelewa hapo kidogo.
Eti ananiambiaje? Anataka kunipa muda.
Muda wa nini sasa?
Muda kusubiri eti majibu ataanza kuniambia oh, kama masuala ya zamani. Oh, sikilizia mwezi au vinakuja mimi nitakwambia.
Sasa kama kakwambia atakupa jibu ni sawa. Unajua wanawake wapo tofauti. Kuna mwanamke mwingine ukimtongoza leo leo anakujibu leo leo. Kuna mwanamke mwingine ukimtongoza leo leo akujibu leo. Sawa, kwa sababu anahisi akikujibu leo leo atakuwa kama vile malaya, labda utamfikiria vibaya. Sawa, ndio maana akakwambia hivyo.
Hilo ni kweli. Lakini nianze kusubiri hapa.
Kwa hapo cha kufanya kuwa na subira. Kwani kakwambia atakujibu lini?
Yaani wiki au mwezi.
Wiki au mwezi? Ah, huyo kazidi. Wiki moja au mwezi. Ah, hilo jibu anaenda kulifuata wapi? Morogoro au? Sema nini? Au watoto 2000 ndivyo walivyo. Umeona? Sasa hapo ushauri wangu cha kufanya kuwa na subira.
Kweli.
Unatakiwa uwe na subira, umvumilie.
Sawa. Kwani kipindi unamtongoza alikuwa yupo katika mazingira gani? Alikuwa yuko serious sana, alikuwa anatabasamu tabasamu, alikuwa na utulivu au alikuwa mapepe mapepe?
Hamna, alikuwa normal tu kawaida.
Alikuwa kawaida.
Alikuwa kawaida.
Alikuwa anakusikiliza vizuri.
Kanisikiza vizuri tu.
Kabisa.
Kabisa.
Ah, kama umetiririka vizuri, swaga zimeingia vizuri, anaweza akakuelewa. Ila sasa ushauri wangu hapo, kuwa na subira naye.
Hana shida kwa sababu nampenda kweli. Acha tu nisikilizie tu brother.
Hiyo liko sawa, ila sasa kingine, huyo kwanza sio malaya. Sawa, ndio maana akakwambia hata kujibu. Kwa hiyo hata kufuatilia jibu lako sio na mapepe, usikurupuke. Sawa.
Basi brother, acha tu nichukue ushauri wako, acha nivumilie ndani ya wiki hapa. Alafu mimi pia nitamfuata tena kumuelekeza.
Na usisubirie mwezi. Hapo cha kufanya hapo, wewe sikilizia wiki moja tu. Umeona, kwa sababu unaweza ukasikilizia mwezi mzima ukamfuata akabadilika vile vile, asikujibu vizuri. Wanawake ijao muda mwingine hawatabiriki. Anaweza akakwambia nitakujibu mwaka ujao, ukienda mwaka ujao akakuzingua vile vile. Kwa ushauri wangu wewe tulia wiki moja tu. Ikipita wiki moja mtafute, mfuate, umuulize kuhusu mazingira ya jibu lako. Sawa ndugu yangu?
Sawa sawa.
Usilie, usilie, ukilia na kutia makofi. Welongo. Mbona sasa umekibinua hivyo? Na kwani unakibinua hivyo kwenye nyumba za watu? Jamani. Haya. Nipeleke sehemu ambapo amekupiga. Sio unakaa hapo na kibinua binua unatia tia aibu hapa kwenye watu hapa.
Hapa ndo kwake bwana Kobelo.
Sasa kwani unakaa hivyo?
Naumia mwenzio, mbavu.
Haya. Oya, anaitwa nani? Anaitwa nani?
Bisho Mademu.
Bisho Mademu toka. Yaani kabla sijabomoa nyumba yenu, unampiga je longolongo? Longolongo unajua mimi ni rafiki yangu wa muda mrefu. Wewe unachukua mademu za watu na bado unaendelea kuwakanyaga. Umekuwa nani? Toka nje kabla sijapiga kukue au nikafumua hiki kinyumba chenu. Toka. Mimi nishasema uwa watu wote kwenye familia yangu, ila usije kumgusa longolongo. Longolongo, tulia ndugu yangu. Wewe tulia hapa, nimekuja na kiwasha kisawa sawa. Njoo nikuonyeshe sasa Waluguru ngumi za Kiluguru zikoje, zinatoka na hapa ipo kudadadeki. Tulia longolongo. Toka! Jamani uko wapi? Toka, tuonyeshane hapa. Hapa tuonyeshane ukenge. Kudadadeki. Toka. Oya, mbona hatoki? Au umekosea nyumba? Mbona hatoki?
Atakuwa hayupo.
Mbona unajua hayupo, mbona umenileta?
Sasa nilijua. Mimi nilijua kama hayupo bwana. Mimi sikujua bwana.
Ah, tuondoke basi. Ukileta sehemu hakikisha anayefuatwa yupo. Wewe ndio maana wenzenzi wako watu wanakupasua wewe. Tuondoke bwana. Ilete sehemu ambapo nikipiga ni finishing. Mtu mimi bora amguse yoyote, muue mamangu, ila usimguse longongo. Pap. Yaani mtu aje tu aniguse pap pap pap. Oya, hapa mbona zinatoka? Sasa unalia nini bwana, tuondoke. Usiwe mpesha mashetani yangu. Weka umechoka. Na kazi nani unaleta sehemu mtu akupigwa Unaleta mtu sema akupigwa ipo.
Unaumiza bwana Kobelo.
Hapo wewe nilete sehemu mtu akupigwa wepo. Ah! Oya, mjomba. Macho macho tutarudi.
Ah, kaka. Umeshindwa kuvumilia. Umeshindwa kukaza basi.
Yaani umeshindwa kuvumilia, umeshindwa kukaza kivipi?
Mimi nimemfuata bwana kumwambia tena.
Umemfuata?
Eh.
Nani tena?
Angel.
Umemfuata tena?
Mimi nilishindwa kukaza. Nikamwona nimpigie simu tukae chini ya mti.
Alafu ikawaje?
Alikuja kumuelekeza kuhusu majibu yangu.
Karimu. Sasa wewe si juzi tu, juzi umesema ndio umemtongoza siku ya kwanza ya pili, nakumbuka jana ndio umeniambia kwamba umemapproach. Leo asubuhi umemfuata. Hata wiki haijapita. Sema Karimu unafeli. Kitu hiki kimoja. Wewe alikwambia atakujibu lini?
Sasa niambia wiki au mwezi.
Alafu yeye alikwambia wiki moja ama mwezi ujao ndo atakujibu. Sasa mbona upo na haraka hivyo ndugu yangu? Yule mwanamke anajitambua. Alafu kingine Karimu ujue sio kila mwanamke yupo rahisi rahisi hivyo.
Sawa eh? Huyo sio malaya. Sasa hapo huyo anakupima, anataka ajue kama kweli uko mvumilivu. Unaona? Je, unampenda kweli ama umemtamani? Sasa kama kweli umempenda, unatakiwa uwe mvumilivu. Yes, kakwambia wiki ama mwezi mmoja. Sasa unatakiwa ukaze, ipite wiki ama mwezi mmoja. Ila kwenye mwezi hapo sikushauri. Ikishapita wiki, mfuate, muulize vipi kuhusu ombi langu, atakujibu. Sasa unapoendelea kumsumbua sumbua hivyo na unapokuwa na haraka hivyo, yeye mwenyewe atajifikiria wewe una nia mbaya. Sijui unanielewa? Kama kweli unampenda, kuwa na subira. Sawa?
Sawa sawa.
Subira karimu. Kwenye mwezi sikushauri. Ikipita wiki moja tu mfuate tena. Sasa hapo kaza, iwe isiwe. Sawa eh? Iwe kwa shoka, iwe kwa panga, iwe kwa jembe. Hapo akujibu kama anakutaka ama hakutaki, ijulikane hili moja. Ila usimsumbue sumbue hivyo. Ukimsumbua tu unaharibu. Sawa?
Sawa, nimekuelewa basi.
Sawa, haina shida.
Nitalifanyia kazi.
Sawa.
Sema naona siku hizi umeinawiri.
Mambo ya mwanamume wangu longolongo.
Mambo sio mabaya maana toka umepona. Maana kipindi kile hatari. Bora hata sasa hivi kidogo afueni unaonekana bwana.
Asante. Yaani kwanza sikutegemea kama ningepona. Lakini namshukuru sana rafiki yangu Angel. Unajua bila ya Angel nahisi ningekuwa nishafariki.
Na kingine alikuja juzi shemeji nyumbani na kwenye maongezi yake alidai kwamba yeye na Kobelo sasa hivi wamepatana.
Mimi nimesikia hivyo hivyo. Lakini si unajua mume wangu longolongo maneno mengi.
Kama kawaida yake.
Akiongea moja ushike mawili, akiongea mawili ushike moja.
Umeona eh?
Ah, udugu wangu huyo.
Aufi haraka. Mtakutaja sasa hivi.
Ah, si unajua tena harakati zetu mambo mengi, nikasema acha nikamwone ndugu wangu maana tangia ile siku ya mganga mpaka leo ndio mimi moja nikuone. Unaendeleaje lakini?
Jambo, namshukuru Mungu kama unavyoniona.
Na huyu ni nani?
Huyu mjengezi mwenzangu.
Mjengezi ndo nini?
Mume wangu mdogo wake ndio huyu mkewe.
Ah, sasa unajua sisi tumezaa mambo yetu ya Uswahilini, hata kama ndo mdogo wako sio ndo mke wake, nie ni wake wenza.
Ukisema mke mwenzangu maana yake longolongo awe wanawake hawa wawili, mimi na mwingine, ndo anaita mtu na mke mwenzie.
Ah, basi sawa, mimi hapo nimekuelewa vizuri tena kwa upana.
Ndio hivyo Kiswahili, si unajua tena.
Kuna mambo mawili yamenileta. La kwanza kuja kukuona wewe, nashukuru Mungu, mashallah unaendelea vizuri. Mwanzo ulikuwa unaitwa Mwarabu Koko, lakini sasa hivi sasa ndo Mwarabu mwenyewe ninaokujua mimi. Na jambo la pili kuhusu yule mganga akuondoka hata Kigoma.
We.
Kuna sehemu nimemweka, nimemhifadhi. Nataka nimtafutie chumba, nimweke. Kila mwenye tatizo anione mimi nimpeleke akatatue tatizo lake.
Kweli hutaki mbambamba. Mimi mwenyewe rafiki yangu sina cha kukulipa. Kwa yote ulionifanyia. Mungu atakulipa.
Tena usije ukamwambia longolongo.
Naanzaje kumwambia yule kivuruge?
Mama, maana utaleta vita ambayo haijawahi kupigwa katika nchi ya Tanzania. Sasa sijui nani huo ugomvi atakaoamulia. Huku longolongo, huku Kobelo, huku mganga. Nani mshindi?
Sisi hapo hapo. Swala la mganga tutaongea vizuri.
Wewe ndugu wangu wala usijali. Wewe ukitaka ale kumloga sijui mume wako sijui afanya nilisahau kama mtu na mjenzi sijui.
Leo hujapoa kumbe.
Wewe acha tu.
Basi sawa, haina shida. Siwezi kumwambia mume wangu mimi.
Niambie mdogo wangu Juni.
Blaza, hivi umekutana na Mova?
Eh. Mova sijakutana naye. Kumbukumbu yangu kichwani inaniambia kama siku mbili hivi sijaonana naye wala nini.
Mimi nilitoka mtaani nikaenda maskani, nikaambiwa nakuulizia.
Mova ananitafuta mimi? Sasa mbona hajaja nyumbani? Nahisi hata kwenye simu ananicheki ila simu yenyewe mimi ndo kama hivyo.
Nikaja njiani tena nikakutana naye. Yaani anakutafuta. Alafu nikaa sielewi kwani mmekosana au?
Hapana, mimi mbona sina ugomvi naye na wala sija kugombana naye wala kupishana naye kauli.
Anapokutafuta ni kama anakutafuta ni kama kwa shari hivi yani.
Sasa ananitafuta kishari kivipi? Kwa muonekano wako unaonekana mtu mwenye hasira hasira, si ndio?
Kavimba sana yani.
Ah, see. Sijajua lakini sina kumbukumbu kama mimi nimegombana naye wala kupishana naye kauli.
Ah, basi sawa kama hujamkosea na mjakosana. Lakini kama una namba zake ungemcheki.
Namba yake ninayo, ipo kwenye line, ila siwezi kumtafuta kwa sababu mimi simu yangu imeharibika. Mbaya zaidi imevunjika kioo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sijaenda kuichukua, ipo kwa fundi. Kwa hiyo kuhusu swala la kumtafuta, labda nichukue line niweke kwenye simu nyingine nimcheki. Sijajua na tatizo gani, sijajua na shida naye gani.
Ah, basi sawa. Na mimi mwenyewe nilikuwa nimeagizwa mazaga kidogo na bi mkubwa nyumbani. Ngoja nimfikishie bwana.
Ah, basi sawa, haina shida mdogo wangu.
Ah, baadaye.
Haya, asante kwa taarifa.
Haya.
Haya, poa.